Mimi ni mama yake mkubwa na Karimu. Ile siku ya Jumapili, Karimu ana kawaida ya kwenda madrasa asubuhi. Ilipofika saa 6:30 Karimu akawa amerudi nyumbani. Kama mtoto wangu lazima akifika nimpe chai anywe. Karimu akawa amekunywa chai. Kisha maliza kunywa chai, Karimu akawa ameingia ndani kuangalia TV sebleni. Kati yeye yuko sebleni anaangalia TV, mimi nilikuwepo napika. Na kaka yake mwingine alikuwepo yupo ndani. Basi Karimu akiwa ndani na kuwa namuita, Karimu, njoo nikutume mwanangu. Akawa anakuja, nilikuwepo napika. Akawa anakuja, nikamtuma mara ya kwanza kibandani akaenda, nikamtuma mara ya pili akaenda, akawa tena yupo huko ndani anaangalia TV. Basi kama kawaida, kwa sababu ni huwa hapa mdogo nakuwa namuona, nikawa nafanya usafi, nikaanza kufanya usafi hapa uani. Nilipokuwa nimeanza kufanya usafi hapa uani, nimemaliza kufanya usafi hapa uani, yupo sebleni bado. Nikawa nimeingia sebleni nikamkuta, tukaanza tena kuongea. Nikawa namwambia Karimu mwanangu, leo kuna mpambano. Akaniambia ndio mama mkubwa upo, unataka nifungue redio nikuachie TV? Nikamwambia ndio. Basi tukawa tunacheka kidogo, akaniambia mama mkubwa, basi mimi naingia huku naenda kucheza kwa kina Queen kwa dirishani huku. Nikamwambia sawa. Basi kwa
Kwa maana hapa hapa kwenye hii nyumba mnayoishi. Akawa ameingia chumbani.
akawa ameingia chumba kingine. Basi kawa sasa sina wasiwasi, nimemwaga maji, maana tuna tabia kumwaga maji huko nje. Narudi niweke maji mengine ili niingie ndani, nikaanzie ndani, ndo nikakuta hilo tukio. Karimu nimemkuta kaning'inia na hiyo kamba. Wenzake kwa nyuma wakawa wanamwangalia yani. Sasa na mimi nimepata taharuki, nikawa napiga kelele na waita majirani, nalia, Karimu mwanangu umefanyaje? Karimu ilikuwaje? Mbona sasa hivi tuko tu tunasema hapa tunacheka, imekuwaje? Queen, Queen. Nikawa nawauliza wenzake, jamani kafanyaje mwanangu? Nikawa namuita jirani hapo, mama Zulfa, njoeni njoeni huku, napaparika. Nikatafuta kisu kwa haraka, nikakata ile kamba, nikamlaza hapo chini. Hatimaye saa hiyo hiyo yule jirani alifika wa nyumba ya pili. Alipofika kule akakuta hiyo hali, akaanza kunisaidia. Nikawa mimi nakazana kuwauliza wale watoto, jamani mwenzenu kafanyaje, mmemfanyaje? Kwa wanasema sisi tulikuwa tunacheza na Karimu hapa dirishani. Kidogo tukaona kimya, tunamuita Karimu, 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 kumbe kanyamaza, lakini sisi hatukujua kilichotokea. Basi pale majirani wakawa wameanza kunipa msaada. Mamangu alikuwepo jirani tu hapo kwenye harusi. Nikawa nimewapigia simu wakaja wote, maana ni kama kikundi, walikuja wote kutupa msaada. Mtoto akakimbizwa hospitali, lakini haikuwa riziki, kapoteza maisha. Huwa tuna kawaida kamba kufungia dirisha, zile niseme kama hooks, zile vichuma vinakuwa vinatoka kwenye madirisha. Kwa hiyo madirisha yetu yote asilimia tumefunga na kamba, ila hiyo kamba ilikuwa ni ndefu kidogo.
Ni aina gani?
Kamba ni ya kitambaa cha dira, dira la Msomali, ni kigumu.
Na kwa nini sasa aliamua kwenda kucheza chumbani na hakuenda kucheza na wenzake, kwa maana ya kuwafuata kabisa, tofauti na kucheza nao dirisha?
Ana tabia hiyo. Akiamua kutoka kwenda kucheza nao anaenda, asipoamua huwa anacheza nao kwa hapo po nje, na sio kwamba atokage yeye, huwa anatoka kwenda kucheza nao. Huwa anapenda sana kuangalia hizo movie za kutisha sana, hiyo movie anaipenda sana, na ndo hata alikuwa anaiangalia. Sio maana chanzo haswa naweza tu kusema labda katika kuangalia hiyo michezo aliona tu ni embu nifanye hichi kitu labda sitokuwa kitu chochote, maana Karimu hakuwahi kuwa aonyeshe labda ana ile kusema labda mimi kuna siku nitafanya kitu cha hatari. Hapana, Karimu ni mtoto mwelewa. Sasa sijajua ilikuwaje hapo paka ikafikia kiasi kwamba akachukua hiyo kamba kujifungia shingoni. Anapenda kuangalia hiyo michezo ya, yani hizo video za watu kupigana sana anapenda.
Na bibi yake huwa anamkataza sana. Hata mkitoa dakika mkirudi ndani kabadilisha channel, anaweka hizo channel za watu kupigana. Ndio.
Na mara kadhaa mkiwa mnamkataza alikuwa anasemaje?
Sema bibi, mbona hamna shida? Bibi mimi siogopi. Bibi mimi siogopi, mama mkubwa, mbona mnanikataza? Hiyo mimi naweza nikaingia nikabadilisha, nikitoka ikarudia kuweka hizo picha. Sisi wazazi tunatakiwa tuwe makini. Channel kama hizo za vitu vya kutisha kama hizo zinatakiwa hata zifungiwe tu, zisiwepo. Ziwe kuna channel tu labda za kuangalia watoto, na sisi wazazi pia hata hizi movie za kibongo nyingine sio nzuri, hazina maadili. Itabidi kwenye familia, yani sisi kama sisi tutaambizana, hata kama inawezekana mtoto asiangalie hizi movie pia za Kiswahili ambazo hazina maadili, tutafanya hivyo kwa sababu hili limetupa funzo kubwa na pigo. Kwa upande wangu, hata serikali na yenyewe waliangalie hili la hizi movie za kutisha, kwa sababu watoto wengi wanaumia kupitia hizi movie, wanataka kujaribu vitendo kama hivyo. Karimu ana upendo. Karimu ni mwanangu ambaye nilikuwa naumwa hata hapa juzi, yeye ndo ananipa dawa, ananikumbusha. Nikirudi kwenye biashara zangu, kitu cha kwanza nikigonga mlango, yeye ndo anakimbilia kuja kunifungulia. Mama mkubwa, mama mkubwa, umeniletea zawadi. Naambia ndio mwanangu, nimekuja na yogati, nimekuja na matunda. Ananipokea Karimu. Naumia sana. Karimu alikuwa anatupenda watu wote, wote. Kuanzia mama yake mzazi, baba, familia yake, yani wote, kina bibi wakubwa, wadogo, wote. Karimu hamna mtu ambaye alikuwa na kinyume naye. Naumia sana, nilikuwa nikilala hapo, Karimu ananipa dawa kama mtu mzima. Naumia.